Sasa niwaombe ma-DC, kila mtu aende kwenye wilaya yake na halmashauri yake, twende kwenye maduka yote yanauza sukari. Cha kwanza ni kuomba bei za manunuzi, wamenunulia shilingi ngapi, ili tujue kama bei za manunuzi zilikuwa za kawaida au la. Awaoneshe risiti. Atakayesema hana risiti, huyo tumpelekee moja kwa moja tukamfungulie mashtaka, kwa sababu huyo maana yake risiti anayo, amefanyaje? Ameificha ili aweze kuuza bei kubwa. Huyo tunakwenda kumfungulia mashtaka ya uhujumu uchumi. Wale watakao cooperate wakaleta risiti, then tutarudi back kwa wale walio wauzia ili tushughulike nao. Tumeelewana jamani? La pili, kuna ambao sukari sasa zinaanza kuingia, hasa Naji na wenzake. Nimetoa maelekezo kwa yule afisa biashara asimamie kuona anavyogawa hizo sukari. Unachokiona pale anawauzia wale wenzake wa mjini ili nao wakarangue watu wengine. Kumbe ni vizuri twende tuwauzie watu wanaotoka kila wilaya ili kila halmashauri wapate iko share ya sukari ambayo imepatikana. Sababu kila baada ya siku moja ana gari kwa ana 30 tons kila baada ya siku moja siku mbili. Kwa tukizisimamia vizuri, maana tutajikuta kila halmashauri yetu itakuwa na sukari. Na tutakuwa tumejua aliyepewa sukari na Naji ni fulani. Kwa ni rahisi kumcontrol ili asiweze kupandisha bei. Ili tubaki to stick kwenye bei za elekezi za serikali. Naombeni hili jambo ni kubwa, alifanyie kazi. Ma-DC na wenzangu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama tusaidiane kwenda kule chini kwa retailer ili tuanze kurudi huku juu. Bahati nzuri huku juu wame cooperate, tumeona bei zao. Na watu wa TRA watatusaidia, wataprint mauzo yao yote, tujue walivyotoa risiti. Kwa baadaye watakapokuja tutalinganisha risiti ambazo tumeandaliwa na TRA, tulinganishe na risiti watakazowaonesha nyie kama zinalingana, ili tujue wana hatia ama hawana hatia. Hili jambo lazima tuhangaike nao kati ya leo, kesho na kesho kutwa, ili angalau tulifanye. Najua serikali juhudi ni kubwa, sukari inakuja nyingi, lakini tusipolisimamia mapema sukari itakuja, watu watatengeneza upungufu ambao haupo ili waweze kupandisha bei. Kwa naombeni tusaidiane sana kwenda kufuatilia huko chini. Already tulishajua. Na kwa hawa wakubwa tuwa control ili tuhakikishe wanapogawa sukari tujue wanagawa kwa kina nani. Hata huyu Gulamali ambaye anawagawa, unaona anakaribia tusabia hata amewagawa watu wa Singida. Kwa maana yake ni maduka madogo madogo ya Singida. Ambao naomba DC wa Singida chukua kwa majina yao na zile namba za simu. Wapigie simu wote hawa. Kwambie wewe ulinunua sukari kwa Gulamali, risiti namba yako hii, tarehe fulani, halafu akwambie sukari iko wapi. Akisema sukari imeisha, muombe risiti alivyouza sukari ile. Muende na TRA ili tujue kama hawakuuza kwa risiti, maana chances zao wameuza kwa bei kubwa, ili nao tuwaingize kwenye kosa la kufanya biashara bila kutoa risiti. Kwa hili jambo ni kubwa, naombeni tusaidiane, twende tukalifanye. Na preferably tuanze leo ili tupeleke message waone now the government is serious, ili tuweze kuweza kuhangaika na hili jambo hapa kwetu.
Ushauri wangu mfikisheni kwa mama yangu, kama watu wanavyoagiza huria, biashara huria, bidhaa kutoka nje, mitumba, biskuti, pombe, vipodozi, na wafanyabiashara waagize wenye uwezo, lakini kodi iwe pale pale 18%. Wallahi na kuhakikishia sukari itakuwa nyingi nchini na bei itakuwa nzuri. Na mimi nashangaa sukari eti wanaagiza kutoka nje, wamesamehewa kodi. Sukari hii inauzwa 140,000 kwa Naji, sawa, ina kodi. Na sukari hii inatoka nje ya nchi inauzwa 145,000. Sasa wenyewe tafakarini, this is not fair. Mimi nashauri serikali mambo kutoa kibali watu waagize nje ifutwe. Watu wanaagiza pombe, wanaagiza vinywaji, biskuti, mitumba, na wenye sukari walete, lakini kodi iwe pale pale.
Shauri kwamba kwa kweli jambo la sukari walifuatilia kwa ujumla. Sukari ni hakuna. Sukari hapa mjini ni shida na hatuna sukari kwa muda mrefu. Na ajenti tulionaye mmoja tu tunamtegemea.
Anaitwa Salum Nakji. Akileta ndo anatugawia kidogo kidogo, tunauza kama tulivyoonyesha receipt.
Tukafuatilia na kutoa taarifa za manunuzi, taarifa za mauzo kwa hawa watu ambao wanafanya biashara ya sukari, hasa ambao ni wakubwa ambao tumewatembelea kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kesho tunaweza kuwa tumeshatoa taarifa.